Hali yako mwanamichezo popote ulipo, karibu sana. Hii ni Bongo Headlines. Jina langu ni Dickson George, nipo na Eliza Yanga kwa ajili ya kuzungumza michezo kubwa kuliko mengi yameongelewa kuhusiana na Peter Shalulile, lakini vipi kuhusu kile ambacho amekionyesha Peter Shalulile kwa misimu yote na hiki ambacho yuko nacho hivi sasa, msimu ulioisha kumaliza na magoli 3 na kucheza michezo 13, performance yake inaridhisha kuja kucheza ligi kuu ya NBC ama tuseme ligi yetu kivyetu vyetu? Tutazungumza na Eliza atuambie ni matarajio gani ambayo yuko nayo kwa Peter Shalulile na Young Africans. Eliza, habari yako?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Umeanza kwa tuni ya chini
Kawaida tu.
kama Yanga walivyoanza kufanya usajili, walianza kwa gia ya chini,
Kama kifo.
inaanza taratibu.
Anza Israeli mtoa roho anaanza kuondoka na roho kuanzia kwenye ukucha wa mguuni mpaka aje afike huku juu. Umesha noga.
Haya bwana, tumeona Young Africans wamemsajili Peter Shalulile, lakini mengi yameshazungumzwa kuhusu Peter Shalulile. Upekee ambao tunakuja kuupata kwako ni kulinganisha takwimu ambazo yuko nazo Peter Shalulile kwa kipindi hiki na ni vipi atakuja kuisaidia Young Africans kwa tofauti ya kiumri kama jinsi ambavyo wanaizungumzia kwenye mitandao ya kijamii na wewe nini ambacho unakiona kwenye ligi kuu ya NBC? Anaweza aka maintain kwenye soko la kimataifa, hasa kwenye michezo ambayo Young Africans wanatia macho zaidi kufika kwenye malengo yao ya robo finali.
Meddie Kagere anakuja Tanzania alikuwa na umri gani?
Medi alikuwa na umri mkubwa pia, ilikuwa
Miaka mingapi ilikuwa?
28 mpaka 30.
25.
Ameingia hapa na 35.
Hapa.
Sio kwamba ni 28 35 ameikuta akiwa hapa.
Amezaliwa miaka ya 87. Amekuja Simba mwaka gani?
Tufanye kumbukumbu za Meddie Kagere amekuja lini hapa?
Ndo nakuuliza sasa. Kama amezaliwa 88, amekuja Simba tena sio 88, 87 I think. Amekuja Simba mwaka 2019-20. Alikuwa na miaka mingapi?
Kutokea 87. 30.
Hiyo sio tija. Mimi huwa siangalii namba. Mimi huwa naangalia mahitaji ya timu na uhitaji wa mchezaji kwa wakati huo. Peter Shalulile ni mchezaji wa viwango vya juu. Sitaki kuangalia namba katika miaka iliyopita au kwenye timu aliyotoka. Haijalishi amefunga magoli mawili, hajafunga, haja assist. Ila mimi naangalia uhitaji, ili mradi tu yeye ni striker. Kila siku huwa napenda kutolea mfano kwamba Roberto Firmino anachukuliwa kwenda Liverpool, alikuwa anaenda kustiki kama striker wa mwisho, lakini hakuwahi kuwa top scorer pale ligi ya England. Hata top scorer wa Liverpool tu hajawahi. Umeelewa? Lakini leo hii ukiwapatia Liverpool chance ya kumrudisha mchezaji kati ya wale walioondoka, wanaanza na Roberto Firmino. Roberto Firmino aliwafanya Mo Salah na Sadio Mane wakawa top scorer kwa wakati mmoja. Kwa hiyo uhitaji wa timu ya Young Africans na jinsi Peter Shalulile anavyojulikana na profaili lake Afrika ni uhitaji tosha wa yeye kuwepo Young Africans na timu ikapata matokeo. Yeye kuwepo uwanjani haijalishi atafunga au hatofunga, timu inao uwezo wa kupata matokeo kupitia Peter Shalulile hata kama hajafunga. Kwa nini mpaka leo hii Ureno wanasema kwamba Ronaldo hatakiwi kustaafu kwanza, pamoja na kwamba ana miaka 41? Maana yake ni nini? Wanajua pressure wanayoipata wapinzani pale linapotajwa jina la Ronaldo kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo nini maana ya kumleta Shalulile? Nini maana ya kumleta Ture na Mzize tunaye na Depu tunaye na Mihambo tunaye na Mwanengo tunaye? Nini maana yake? Ndio maana tuna mastrika sita, mastrika watatu wa kimataifa, mastrika watatu wazawa. Ni ngumu sana kukuta timu ina mastrika watatu wa kimataifa. Lakini why Yanga ameweza kumleta Peter Shalulile, amevuka mipaka, ameenda amemleta Ture, na bado Depu tunaye. Na hata Dube tulikuwa tunahitaji tuwe naye. Ila kwa kuwa yeye aliomba atafute changamoto katika mazingira mengine. Kwa hiyo Peter Shalulile sisi kuwepo pale ni hatari tosha kwa wapinzani, kwa sababu atakuwa anawaachia chance kina Allan Okello, kina Mzize, kina Max Nzengeli, kina Dube, kina Mudathiri Yahaya ili waweze kuscore. Mayele anaondoka, si tulikuwa na Dube. Ni striker ambaye alikuwa hategemewi, lakini alimaliza msimu akiwa na magoli 12 plus. Mzize alikuwa na magoli 10 plus, Pacome alimaliza na magoli 10, Mudathiri alimaliza na magoli 7 na kuendelea. Na kina Aziz Ki alimaliza na magoli. Kila mchezaji magoli yaligawanywa, na ndiyo ilikuwa safu hatari ya ushambuliaji Young Africans baada ya Mayele kuondoka, kwa sababu Mayele anakuja Young Africans msimu wake wa kwanza Young Africans ilimaliza msimu na magoli 46. Msimu wa pili wa Mayele tulimaliza na magoli 61. Na hapo tuna striker hatari ambaye alikuwa ni tegemeo. Msimu huu uliofuata wa pili wa Mayele aliondoka, kwa maana msimu wa tatu tukawa tunamtegemea Mzize na Dube. Mzize alimaliza na magoli 10 plus, Dube na magoli 10 plus, Pacome magoli 10 plus, Mudathiri magoli 10 plus, Aziz Ki magoli 10 plus. Aziz Ki ndo alienda kuwa top scorer huo msimu magoli 21. Wote hao niliokutajia striker halisia alikuwa ni Dube na Mzize. Tena Dube alikuwa hajaja. Tegemeo alikuwa ni Mzize ndo alikuwa tegemeo. Dube alikuwa hajatua Young Africans. Lakini Aziz Ki akaenda kuwa top scorer kwa magoli 21. Aziz Ki sio mshambuliaji wa mwisho, ila ni kiungo mshambuliaji. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kuwepo pale kwa Peter Shalulile kwetu sisi tunafurahi. Yaani tayari tunajua tunakuwa tuna uhakika. Anaweza asitoe assist, anaweza asifunge, lakini yeye akawa ni chanzo cha kuwakipu bize mabeki. Unapokuwa na striker kama Peter Shalulile, sio beki mmoja anayeenda kummaki. Ni mabeki kuanzia wawili, mmoja wawili mpaka watatu. Kwa wachezaji 11, toa golikipa anayekaa golini. Wachezaji 10 wanaobaki katikati, wachezaji watatu wanamaki mtu mmoja. Unakuwa na idadi ya watu wangapi ambao unaweza kuwapita kwenda kupata matokeo? Wanakuwa wamebaki wachezaji 7. Afu nyie sasa mnaoshambulia mnakuwa mko watu 9, kwa sababu wa 10 ndio yule amemakiwa na mabeki watatu. Kwa hiyo mimi na usifu uongozi wa Young Africans kumchukua Peter Shalulile. Kwanza ndio maana usione wapinzani wanateseka, wanasema kwamba ni mzee, wanajuta kwa sababu wamemkosa. Hasa anayekuambia kwamba Peter Shalulile ni mzee, yeye ndiye aliyeanza kumapproach. Ina maana yeye hakuona kama ni mzee mpaka anaenda kumapproach.
Lakini kwa kile ambacho amekisema Wilson Oruma ya kwamba kweli uongozi wa Simba ulikuwa unahitaji kumchukua Peter Shalulile, lakini kulingana na mazungumzo yake na Steve Barker ambaye ndio kocha mkuu wa Simba akasema mahitaji yamekuwa ni makubwa sana hasa ya kifedha kwa Peter Shalulile, na kile ambacho amekifanya msimu ulioisha, yani performance yake ya muda huu haviendani. Hivyo akasema hilo dili tuachane nalo. Lakini kwa Young Africans wao mmeenda hivyo hivyo. Wakitazama wanamichezo wengine wanaona kama Yanga hajafanya analysis ya kutosha, upembuzi wa kutosha ama evaluation ya kutosha kumchukua Peter Shalulile kama wenzenu Simba walivyofanya na kuona kwamba hapa wataingia mkenge.
Al Ahly kuna mchezaji mmoja waliwahi kumtoa Ufaransa. Sikumbuki anaitwa nani. Alikuwa anacheza ligi ya Bundesliga. Aliwahi kufunga magoli 10 kama sio 20. Magoli kama ni kwenye magoli 20, maana yake magoli 10 yalikuwa ni ya kichwa. Magoli 10 yalikuwa ni ya mguuni. Al Ahly wakamchukua. Na umri ulikuwa umeenda. Sasa hivi wameachana naye. Walimchukua kwa shilingi ngapi? Mabilioni ya hela. Sasa hivi wameachana naye. Sasa hivi wanai Trezeguet. Ana umri gani yule? Ndio top scorer pale Misri. Mayele pale Misri hakuna timu kubwa ambazo zilikuwa zinamtaka. Kwa nini alikataa akaenda zake kutafuta challenge Libya? Kwa hiyo ukiona mtu anaongea ongea sana, maneno ya mkosaji baada ya kumkosa mchezaji fulani. Kwa sababu hawa watu tumeshawazoea wana matatizo ya afya ya akili. Walianza kwa Manzoki, wakaja kwa Allan Okello, Mwisho wa siku akaanza kusema Allan Okello anachomzidi Dennis Nkane ni Kiingereza. Wamemtafuta Peter Shalulile wamemkosa. Wametuletea mtu ana bleach anatuambia Victor Osimhen. Lakini mimi yule nikimwangalia ni Victor Simuoni. Sio Osimhen, ni Simuoni.
Ibrahim Doumbia
Wa bei ya jioni. Victor Simuoni. Kuna goli alikosa kwenye ile mechi ya kwanza, hata Selemani Mwalimu anakufunga.
Kwani dakika chache alizozipata zinatosha kusema ni bora ama sio bora?
Umeelewa? Mchezaji mzuri haijalishi anapewa dakika ngapi.
Vipi kwa Allan Okello? Ilikuwa hivyo hivyo pia.
Nini?
Starboy.
Kwani Allan Okello alikuwa ni mbaya? Yale yalikuwa ni maneno ya watu. Umeelewa? Ndio maana amewaprove, na wengi wao walikuwa ni wachambuzi na walienda mbali mpaka kumkebei kwamba anachomzidi Dennis Nkane ni Kiingereza. Mwisho wa siku analalamika, hata Aziz Ki anakuja. Unajua mchezaji ni lazima unamuona tu, haijalishi amefunga, hajafunga. Unasema hii mali mle Doumbia hamna mtu.
Doumbia hamna mtu.
Na kuthibitishia ni muda mchache tu. Tuna wiki kadhaa kwenda tarehe 12. Tusubiri.
Kwa kile ambacho Simba anakifanya pengine huko kwenye pre-season inatosha kujadili kile ambacho kinaendelea kule, sio sehemu tu ya kutengeneza kikosi na kuficha silaha, kwa sababu wana mchezo mkubwa hasa kwenye ufunguzi wa ligi.
Kwa mfano silaha gani walioificha ambayo haijatumika? Ambayo unaijua haijatumika? Libasege hajacheza.
Pengine ni sehemu ya mazoezi.
Sehemu ya mazoezi. Yaani unaona kabisa watu wako serious pale, watu wanavunjana. Kapombe hajatoka. Si anataka kuvunja kiuno pale. Alafu unasema kwamba ni mazoezi. Yaani mazoezi ya kuvunjana viuno. Yaani unawaona wale Jamusi walikuwa ni wa mazoezi wale. Hata Simba wenyewe unawaona ni wa mazoezi kabisa, wako serious. Kama ni mazoezi, kwani wasiwaache wachezaji wengine wakawapa dakika tatu tatu wakacheza? Mechi ya kwanza walianza na wachezaji wazawa, mchezaji mmoja peke yake ndo alikuwa wa kimataifa, Loemba. Baadaye wakaingiza silaha zao zote, kina Chama, kina Ula, kina Halwa, wote, kina Doumbia, wote walicheza. Jana wameanza wote, hakuna mchezaji ambaye hajaanza jana. Tajie mchezaji ambaye hajaanza, ambao unamjua wewe huwa ni regular starter kwenye kikosi cha Simba, afu hajaanza jana. Kobisi peke yake.
Oura alianza.
Kobisi peke yake ndo hakuanza na ndo hakucheza kabisa.
Kasali.
Si ndio Kobisi?
Elie Mpanzu.
Hayupo wewe, hata mazoezini unamuona. Wewe mazoezini unamuona Mpanzu.
Sijamuona.
Sasa maana yake hayupo, angekuwepo angeanza. Kwa hiyo mimi naendelea kuambia isije ikafikia mahali wakaanza kusema GSM anaharibu ligi. Maana nimeshaanza kusikia muindi wao yule muindi wa Simba anasema kwamba inabidi sasa shirikisho liingilie ile kauli ya Yanga bingwa. Yaani unajua bosi anaga maneno mengi. Bosi ukimuuliza wasalimie watu anakuambia Yanga bingwa. Ndio salamu yake. Sasa neno linawakera wapinzani.
Yaani mjadala ni kwa nini anasema Yanga bingwa wakati hata mechi hazijachezwa.
Alafu inakuwa. Umeelewa? Ni jinsi gani unavyojiamini, kwa sababu wewe huamini usajili aliyoingia kusajili kuna nani kufanya sokoni.
Uwekezaji mkubwa kweli kweli.
Sasa kwa sababu anajua, yani timu ukiweka uwekezaji na ukidhamiria una uwezo wa kubeba ubingwa hata mara 15 mfululizo. Ndicho wanachokifanya PSG, ndicho walichokifanya Bayern. Kwani aliyepita Paris Bayer Leverkusen, si alidanki danki akabeba msimu mmoja? Hasa misimu iliyofuata Mamelodi hajafanya hivyo pale South Africa.
Kafanya pia hiyo.
Kwa hiyo wao walikuwa tu ni kuharibu ligi, kwamba Mamelodi walikuwa wanaharibu ligi ya South Africa, Bayern wanaharibu ligi ya Ujerumani, PSG anaharibu ligi ya Ufaransa. Waambie waache ushamba, uwekezaji. Baadaye ngoja mvua ianze kunyesha, watu tuanze kuona panapovuja, watu wataanza kulalamika, watarudi kumlaumu Mangungu hafai.
Tarudi kwa Mangungu.
Mimi nakueleza, niambie yule Bakari Msimu wa Coastal Union na Ladack Chasambi nani bora
Kwangu mimi Bakari Msimu bado nampa muda.
kwako? Bado unampa muda?
Bado nampa muda.
Wewe unadhani huo muda ataupata pale Simba? Yaani huo muda sasa wa kupewa anaupata pale? Ni vile unavyopewa nini chance hata kwa dakika. Chasambi hakuonesha.
Chasambi alionyesha kati mwanzo wa usajili wake, Chasambi alikuwa ni bora kweli kweli, na pengine wakasema Chasambi anaweza akashika mikoba mizito sana ya kuibeba timu.
Sasa wao si ndio waliyemuua? Alivyojifunga goli dhidi ya Fountain Gate, si ndio alimtoa mchezoni?
Mchezaji umemtoa mchezoni unategemea anakupa nini? Sisi ingekuwa hivyo basi Nondo tungemtoa mchezoni baada ya kujifunga dhidi ya Dodoma na tulipoteza hiyo mechi. Wao walisare ile mechi. Chasambi kajiweka chuma ya pili ya kuwasawazishia Fountain Gate, si ndio? Wakamtoa mchezoni. Ulitegemea afanyeje? Kila ikiingia wanamsema. Sisi tuna wa motivate wachezaji wetu. Dube amefanya makosa mangapi pale Yanga? Mpaka yeye mwenyewe akawa analia, sikutegemea kama itakuwa hivi. Sasa tungemtoa mchezoni au Mzize baada ya kukosa goli dhidi ya Mamelodi, goli muhimu, amepewa pasi na nani? Si alikuwa Msonda? Si ndio alipiga cross? Tungemtoa mchezoni, hicho kiatu cha ufunga cha goli bora kingekuja Tanzania. Tungekuwa tushamtimua. Mchezaji, makosa ndio yanayofanyika, timu inapata matokeo, makosa ndio yanayofanyika, timu inapoteza mchezo. Umeelewa? Na anayefanya makosa ni mchezaji. Sio kwamba huwa ni timu. Kwangu mimi huwa naona kama ni mchezaji, kwa sababu mpaka unaenda kufungwa kuna kosa la mchezaji baada ya mchezaji, mchezaji baada ya mchezaji, kwa sababu beki kashindwa kufanya kazi yake. Kwanza kiungo namba 8 ameshindwa kufanya kazi yake. Anafuata kiungo namba 6 ameshindwa kufanya kazi yake. Kwanza anayeanza kufanya makosa ni mshambuliaji. Yeye ndio anakuwa amepoteza mpira. Umetafutiwa mipira na viungo wamekupatia. Wewe umepoteza. Anayetakiwa kurudisha ni nani? Kiungo namba 8, kiungo namba 6 na mabeki. Ina maana pale ni kosa la mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada, unaanza na mshambuliaji aliyepoteza mpira. Aidha namba 9, anakuja namba 11, anakuja namba 7, anakuja namba 8, anafuata namba 6, ameshindwa kufanya wajibu wake wa kukaba, anapitwa, anaenda kupitwa mpaka beki wakati, anapitwa beki wa pembeni mpaka golikipa. Sasa unategemea golikipa afanye nini kama nyie watu 10 mmewashindwa? Mimi mtu mmoja anaweza kuwakamata kuwakaba watu 10? Manake golikipa pale anakuwa anashambuliwa na zaidi ya watu 5. Yeye mmoja anaweza kuwadhibiti watu 10 au watu 5. Sasa unasemaje kwa unaanzaje kumtuhumu mchezaji mmoja? Ukisema Chasambi kajifunga, anza aliyepoteza mpira ni nani? Aliyeruhusu ule mpira mkaporwa kwenye himaya yenu ni nani? Ndio unatakiwa uanze naye. Sio mlaumu yule aliyejifunga. Yule ni katika kuokoa, halafu wakiwa wanampressurize wapinzani, anajikuta amefanya makosa, na yeye halikuwa lengo la kujifunga, ilikuwa ni lengo aokoe au arudishe kwa golikipa. Golikipa hajajiposition vizuri. Unategemea inakuwaje na goli liko wazi? Kwa hiyo mimi nadhani wanatakiwa waache maneno hayo ya mkosaji. Hayo tunayaita maneno ya mkosaji. Kumkosa Peter Shalulile. Kwa sababu sio walikuwa wanasema wale nani kina Dr. Mo. Ni 98% Peter Shalulile anakuja Simba. Si ndio? Kwamba namba 7 unamkuta Libasse Gueye, namba 11 Oula, namba 9 nani? Peter Shalulile. Namba 10 Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Namba 8 anasimama hapo, wanajua wenyewe. Umeelewa? Afu amemkosa, unadhani watakuja na maneno gani? Yaani mimi sasa nilitegemea nimpate Lionel Messi la Pulga. Anakuja Yanga. Afu namkosa, Simba anampata. Nasemaje? Kwanza mzee. Kwanza hawezi kabisa takwimu, utaanza kutafuta hadi takwimu zake. Kuna wachezaji wameenda timu wakiwa na takwimu ambazo sio nzuri, namba ambazo sio nzuri, lakini mwisho wa siku wakafanya vizuri. Na kuna wachezaji wameenda kwenye timu wakiwa na namba nzuri kishenzi, lakini wakashindwa kusurvive. Umeelewa? Kwa hiyo mimi huwa sifati namba za mchezaji. Mimi huwa nafata uhitaji wa huyo mchezaji kwa wakati huo na uhitaji wa timu kwa wakati huo. Kwa sababu mchezaji si anajua nilikotoka sikuwa na namba nzuri. Nahitaji niendelee kuonesha kwamba mimi siko hapa kwa bahati mbaya, au kule kama sikuwa na namba nzuri, basi msidhani kwamba hata hapa nitashindwa kufanya vizuri.
Sawa, kuna wachezaji wengine pia ambao wameshasajiliwa na Young Africans, hatukupata nafasi ya kuwazungumzia. Pengine nini ambacho unakiona kwenye masuala ya mahitaji? Ni mahitaji sahihi kwa Young Africans? Tumeona Hussein Zakwani tayari ni Young Africans, Albert Kangwanda ni Young Africans, lakini pia pale Ufaransa mmeenda mmemchukua pia Tule. Kwa upande wako ni mahitaji sahihi kama unavyodai?
Yaani mahitaji sahihi, kwa sababu striker Dube sikaondoka. Kwenye nafasi moja unatakiwa uwe na wachezaji kuanzia wawili mpaka watatu ambao wanalingana kiwango au wanatofautiana. Aidha huyo anachonipa atakayeingia au analingana naye au anamzidi.
Kwa hiyo Toure tumemleta kwa sababu ni mahitaji. Ya, kwa sababu tuna uhitaji na tuna kiu na washambuliaji. Kwa sababu sasa hivi washambuliaji sio wengi kama mnavyofikiria. Wale kwa maana ya wale namba 9 halisia. Unapohitaji full package ya striker umpate, wamekuwa ni wachache sana. Kwa hiyo unapompata au unapokuwa naye, alafu unajua kabisa ana uwezo wa kunipatia kitu fulani au kuwakipu bidhaa. Yani mimi kama mimi huwa niko tofauti na wengine. Mimi ninachohitaji, yani yeye hata awe na uwezo wa kumkipu bize beki, tayari amehusika kwenye upatikanaji wa matokeo. Yeah. Kwa sababu kinachoangaliwa ni safu ya ushambuliaji. Unapotaja safu ya ushambuliaji hautaji mtu mmoja kwamba it is striker. Unataja wachezaji watano kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa maana ya namba 7, namba 8, namba 9, namba 11 na namba 10. Wachezaji watano. Wachezaji watano wote wanaotakiwa wahusike. Sasa wewe ukiona mtegemea striker, hebu chukulia simple tu walivyokutana Ufaransa na Spain. Afu viungo wakakata mawasiliano pale ya safu yako ya ushambuliaji. Yaani wale mabeki wa Spain walivyokata mawasiliano baina ya kiungo mchezeshaji na mshambuliaji yule anayechezeshwa. Nini kitakachotokea? Huwezi kuwa na on target hata moja. Umeelewa? Kule mbele kulikuwa na washambuliaji wangapi? Kwa hiyo utamlaumu Mbappe peke yake. Kule mbele kulikuwa na Olise, kule mbele kulikuwa na Dembele, kule mbele kulikuwa na Mbappe, kule mbele kulikuwa na nani? Due, kule mbele kulikuwa na watu wengi. Lakini mawasiliano yakishakatwa katikati tu, huwezi kuwaona kama wale ni wachezaji wazuri. Umeelewa? Washambuliaji wanategemea huduma kutoka kwa viungo. Ndio maana mimi huwa si suggest eti mchezaji bora kwenye mechi apewe yule aliyefunga goli. Huwa si suggest. Kwa sababu yeye anapokea mpira na kuweka kambani, ili mradi kuna chance. Anatakiwa aangaliwe yule anayeutafuta ule mpira na kuweza kuona njia ilipo niweze kuupitisha. Na bado wewe mshambuliaji unafanya makosa, unanyang'anywa, bado yule kiungo anarudi kuutafuta. Umeelewa? Yaani kiungo na mabeki wanarudi kufanya masahihisho ya washambuliaji. Sasa kwa mfano ile safu ya ushambuliaji ya Ufaransa haikupata goli, unaweza kumtem pale mchezaji bora. Sasa unawezaje kumchukua mchezaji bora mshambuliaji eti wa Spain eti ndiye amekuwa mchezaji bora wa mechi wakati yeye anaunganishwa na viungo? Kwa nini usimwangalie kuanzia golikipa, beki na kiungo namba 6 ambao wao ndo wana kazi kubwa, tena pengine mpaka kiungo namba 8. Hao ndo wanaotakiwa kuangaliwa. Kwa hiyo mimi huwa si appreciate mtu anayesema eti fulani kafunga magoli mengi basi anatakiwa kuwa mchezaji bora. Mchezaji bora sio magoli. Mchezaji bora ni jinsi gani umefight uwanjani. Sasa wewe mfungaji unafightiwa. Sasa niambie yule kiungo mkabaji anafightiwa na nani? Beki anafightiwa na nani? Maana beki ana fight kutokana na makosa uliyoyafanya wewe mshambuliaji. Golikipa anafanya save kutokana na makosa aliyoyafanya nani? Mshambuliaji. Umeelewa? Maana makosa yameanzia kwa washambuliaji kule mbele. Mabeki wamefanya kazi kwa sababu golikipa amefanya kazi, amepata mpira, amefanya save. Ameupata mpira, amempatia nani? Beki. Beki amempatia kiungo. Alafu wewe sasa unapewa kule. Unaenda kufanya makosa. Alafu tena sio wewe unaitafuta mpira. Wewe unakaa kuzurura. Wanaanza kufanya kazi namba 8, namba 6 na mabeki na golikipa. Golikipa aanze kukumbusha majukumu kwa mabeki. Beki aanze kukumbusha majukumu kwa namba 6. Afu wewe kule unatusubiria huduma. Afu unaniambia huyu mtu anatakiwa kuwa mchezaji bora. Kwangu mimi
Bado kuna sajili kama mbili hivi Young Africans wameweka wazi, bado kuna watu watajiunga na Young Africans. Kuna jezi namba 6 wamesema inafuata, lakini Peter Shalulile kafuata kabla ya jezi namba 6. Nini ambacho unakiona kwa sajili zilizobaki upande wa Young Africans? Bado kuna mahitaji?
kwenye kiungo namba 6 siku zote huwa nazungumza na huwa nawaambia hii kwamba mpira duniani kote unachezwa kwenye kiungo. Ukisha kosea kiungo namba 6 na namba 8 huna timu, sababu mpira unachezwa pale. Ukishakosea pale utaona, yani utaona hata mtoto ambaye amejitambua leo atajua kabisa kwamba hapo, kwa mfano mechi aliyocheza ilikuwa ya kombe la dunia Brazil dhidi ya Morocco.
Shida ni kiungo. Shida wala sio beki, wala shida sio washambuliaji. Shida ni kiungo ya kati. Alikuwepo Casemiro pale. Ejigo, ukiwa na mchezaji kama Casemiro unatakiwa uwe na damu nyingine changa ambayo itafight kwa ajili ya huyu Casemiro. Maana yake pale unatakiwa ucheze na double pivot. Aidha wote wawe ni namba 6, kwa sababu mmoja umri ni mkubwa, alafu mwingine awe na umri, awe na nguvu ile edge kwa ajili ya pivot na Casemiro. Hakuwepo pale. Kama yupo ni mbovu, hana uwezo wa kufikia kiwango cha Casemiro kipindi akiwa bado na nguvu zake. Ya. Kwa hiyo ndio maana unakuta ukikutana na timu ina mchezaji kama wa kaliba ya Casemiro kwa umri huu wa sasa hivi, alafu na kule mbele una mchezaji kama Cristiano Ronaldo wa sasa hivi, lazima hiyo timu ni mzigo. Utawapa kazi kubwa washambuliaji wenzie na Ronaldo kule mbele, utawapa kazi kubwa hao hao washambuliaji kwa ajili ya kuja kutafuta mipira, kwa sababu mipira inakuwa haifiki kwa washambuliaji kutokana na kwamba pale katikati tayari una mzigo ambaye ni Casemiro. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanampongeza Vitinha, watu wengi wanampongeza Rodri wa Spain. Ya, lakini sio kwamba walikuwa wanafanya kazi wao peke yao. Umeelewa? Lakini kutokana na energy walionayo, ina maana wakawa wanawarahisishia kazi wale wachezaji wengine pale katikati. Kwa hiyo ukishakosea katikati, ukifeli kwa namba 6 na namba 8, hauna timu. Huwezi kusurvive. Hata ligi ya ndani itakushinda.
Hizo nafasi kwa upande wa Young Africans unaona tayari inatosha?
Namba 6 bado. Kwa namba 6 si ndio amekwambia wanataka mtambulishe? Ndio tunaisubiri. Sababu namba 6 aliyekuwepo pale, unajua namba 6 wengi huwa ni wakata umeme kweli kweli. Kwa hiyo kuna mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kwa kutumia akili na kuna mchezaji yeye anatumia nguvu tu, hatumii akili. Yaani yeye ni mradi tu. Kuna mchezaji unamwona yani Kibangala. Yaani Kibangala anatumia akili kuliko nguvu. Yaani anakuforce wewe ndio ufanye rafu afu yeye anufaike kupitia ile rafu. Ndivyo alivyo Rodri wa Manchester City. Ni mara chache sana utakuta Rodri wa Manchester City amepewa kadi aidha nyekundu au ya njano. Ni mara chache utamkuta yani Kibangala amepewa kadi nyekundu au ya njano kwenye ile eneo. Kwa hiyo lazima utumie akili. Alikuwepo pia pale Simba, alikuwepo kuna mchezaji mmoja hivi alikuwa kiungo zamani sana, alikuwa Mkongo kama sikosei, alikuwa anatumia akili sana, umeelewa? Walikuwepo kina Fraga, walikuwa wanatumia akili sana, Mkokotonombe. Yani wewe ndio utakayeenda kumfanyia nini, alafu anufaike na makosa yale wewe utakayo yafanya. Kwa hiyo kwa kiungo ya namba ya Young Africans kwa hivi karibuni, ukimtoa Khalid Aucho, wengi ni wafanya rafu. Ndio maana nakwambia ukikutana na refa professional, Damaro hasurvive kwa sababu hajui kuficha rafu, hajui kumwadaa mwamuzi. Ukishapoteza mpira, we muangalie Damaro, timu ikishapoteza mpira nini anachokifanya? Asipofanya rafu, anakupiga teke yule. Kwa hiyo kwenye kiungo cha namba 6 Young Africans ndo kichwa kinachowauma viongozi wa Young Africans.
Na ndio eneo muhimu sana kwa upande wao.
Ndio eneo muhimu sana, sio kwa upande wangu, kwa upande wa mpira, sio mimi, yani sio kwa mujibu wa takwimu zangu, ni mujibu wa takwimu za mpira. Namba 6 na namba 8. Hasa ushathibitisha kwenye namba 8 unaye Duke Abuya, unaye Mudathiri Yahaya. Namba 6 sasa hamna, ndipo wanapoumiza vichwa. Kila mchezaji anayekuja ni kama anakuja kufanya majaribio. Hatutaki mchezaji wa majaribio. Sasa unamtoa wapi sasa kiungo namba 6?